Lindi Manispaa kuna makundi mbalimbali ya wasanii na wasanii katika rika tofauti tofauti. Tumeona mwanzoni mwapa eneo kati kuzunguka uwanja wa Ilulu wajenge eneo lile bado hawajalifuata, lakini sasa hivi makundi yale yale yanaweza kutoa lawama au namna nyingine hawajashirikishwa katika swala la kilimo kama hili, na tumeona kijana wa mfano leo hii ana nafasi kubwa ya kuweza kushawishi vijana wengine wa Mnazi Mmoja na Lindi Manispaa kwa kumpatia greenhouse kama hii. Nini wito wako kwa vijana wa manispaa hasa hawa uliowapa eneo toka miaka hiyo miaka 15 sasa hivi bado hawajafuata, na unawaambiaje sasa kwenye maonyesho ya Nane Nane kwenye kilimo kama hiki?
Kwanza mimi katika masuala ya Nane Nane, ukiangalia Nane Nane ilivyo sio mpaka usukumwe. Ukija hapa utajifunza mambo mengi sana. Unapowakuta vijana kama Abedi msema anafanya kazi ya hii ya kilimo nyumba greenhouse ni hatua, lakini sio hili tu.
Abedi
Ukizunguka humu utakuta watu wanafuga kuku, unaona wanafuga ng'ombe. Kuna mimi nimeanza mambo ya kilimo hapa. Interest yangu sasa hivi ni kwenda kwenye banda lile la mambo ya madawa na vitu vingine, mbolea na vitu vingine. Hapa huku nilikuwa napita tunajifunza mambo mengine. Kwa hiyo mimi niwaase vijana wetu wa Lindi, badala ya kukaa vijiweni wakiwa wanapiga story, huu ni wakati sasa wa kuja kujifunza ili uwe na jambo la kufanya. Ukatazwi kukaa kijiweni, lakini ukiwa unakaa kijiweni kama huyu Abedi sasa hivi akitoka hapa akaenda kukaa kijiweni wakati kuna kitu kinazalisha, ni vizuri zaidi, sio mbaya kuliko ukiwa umeamua tu kuanzia asubuhi mpaka usiku, usiku mpaka asubuhi, kijiwe kijiwe kijiwe. Wale unaowasema na swala la kule uwanja wa Ilulu tuliwapatia kweli ni zaidi ya miaka 10. Sijui inawezekana ni uwezo au mambo mengine, lakini na muziki naye ni sehemu ya ajira. Kama unaweza ukajiajiri kwenye muziki na yenyewe sio jambo baya. Sisi tuliona tuwape, na mimi nataka niseme kwamba yale maeneo ambayo tulikuwa tumeyatoa wakati ule, sasa hivi yale maeneo kuyapata itakuwa ni vigumu sana. Lindi inakuwa kwa kasi, mahitaji ya watu ya maeneo hayo ni makubwa. Kwa hiyo wao wakija wanaacha hata kujenga hata kozi tatu nne, wakasema bwana, au wakasema bwana sisi tunapiga kozi tatu, hebu nyinyi halmashauri tuangalie na sisi mtatusaidia nini? Hii sasa ni shida. Mimi nadhani sisi wenyewe kwanza tujiangalie, tuanze wenyewe, alafu baadaye tuombe nguvu. Na tulikuwa na mtazamo, kwa sababu hapo watu wengi wanaojishughulisha na hizo shughuli, tukasema ikiwezekana tutafute mfumo wa vifaa vya kurekodia au ili kuto kuwapa tabu hao wasanii wawe na sehemu yao ya kurekodi ambayo haitawapa gharama kubwa sana. Sasa hii tunataka tuangalie katika mikopo ya vijana, hii 10% ya vijana walemavu na kina mama, tuone pale jinsi gani ya kuweza kuwasaidia ili na wao waweze kutoka katika kwa hii sehemu ambayo wao wanaipendelea. Lakini kilimo ndio mwisho. Ndio mwisho. Sio umesikia hata programu ambayo amezindua juzi waziri mkuu kule nani tarehe 3 kule Mbeya katika maonesho ya kitaifa ambayo leo atahutubia mwenyewe Mama Samia kama rais wa nchi. Kule kuna ile programu ya vijana. Yaani bado wanataka vijana waingie katika kilimo. Kwa hiyo mimi nadhani hili ni swala ambalo kwa mfano sisi watu wa Lindi tuna nafasi kubwa kwa sababu sisi tuna ardhi tele kabisa. Sisi ardhi sio ya kutabika nayo. Sisi ardhi leo ukitaka kwanza, sasa wazee wetu mababu wametuachia. Kwa hiyo maana yake wewe leo hata tukikuuliza wewe sasa hivi leo hutakosa ardhi, inawezekana Mbanja, Ngongo, lazima itakuwepo. Sasa tuzitumie hizi, tunakokwenda ardhi haitakuwepo. Haitakuwepo. Wimbi la watu wahamiaji ni kubwa sana sasa hivi, na kuanzia mwezi wa 12 kwenda mwakani hali ndio itazidi kuwa ngumu zaidi. Watu wajitahidi sasa hivi kutafuta maeneo ya mashamba na wawe na ardhi, ndio kitu cha, yani ndio kitu cha msingi ambacho mtu anaweza kujivunia katika kipindi kijacho. Asante.
Asante.